Mpango wa nyumba kumi unafahamika na wengi kwa kuimarisha usalama, lakini katika mtaa wa mabanda wa Kiambiu katika wakazi wanatumia mpango huo wa nyumba kumi ili kuhakikisha watoto wanakwenda shuleni.
Wakazi wanasema walilazimika kufanya hivyo baada ya kung'amua kuwa baadhi ya wazazi wamepuuza masomo ya watoto wao.
Katika mtaa wa mabanda wa Kiambiu, chifu wa eneo hili amelazimika kuvunja mlango wa nyumba hii ili kupata sare za mtoto aende shuleni. Walipofika nyumbani humo, wazazi wa mtoto huyo hawakuwepo. Inadaiwa aghalabu wazazi wengi hapa hushiriki ulevi na hivyo kupuuza umuhimu wa elimu kwa watoto wao.
Tumejaribu kutafuta mama ako wapi, lakini achukui simu. We are not very sure where she has gone, lakini tunasikia kwamba ni kama alienda kazi mahali na ni kama hataki kusomesha hao watoto.
Wakazi wametumia mpango wa nyumba kumi sio kuimarisha usalama pekee, lakini kuhakikisha kila mtoto katika mtaa huu anahudhuria masomo.
Tumeweza kuweka watoto standard 1, they are about 28. Wale wameingia standard 1. Tulikuwa na drop out about 16. Tumeweza kuweka hao katika shule inaitwa Dr. Livingstone na Pari Primary School.
Wakazi wanasema wamelazimika kuchukua hatua hiyo kutokana na kuongezeka kwa idadi ya watoto mtaani humo kukosa kufika shule na badala yake kujihusisha na uhalifu. Wakazi aidha wameapa kuendeleza kampeni ya kuhakikisha watoto wako shule na kuitaka serikali kuwachukulia hatua kali. Mark Masai, NTV.